Saa 12:30 Afrika Mashariki, sawia na 11:30 Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia:
Serikali ya Tanzania yaunda tume ya watu 7 ambao ni wataalamu wa sheria kuchunguza tuhuma za kufeli kwa wanafunzi wa shule kuu ya sheria, The Law School of Tanzania.
Tatizo sio la vyuo, linaweza kuwa tatizo ni kuanzia katika elimu yetu ya msingi, ya sekondari, na baadaye unafika chuo kikuu na kuta hali sio nzuri sana.
Uganda kuanza kufanya majaribio ya chanjo ya Ebola wiki ijayo, huku ikishirikiana na mataifa jirani kukabiliana na ugonjwa huo.
Hiki kikao kinatuweka pamoja tuweze kuja na mikakati ya pamoja katika nchi hizi za maziwa makuu, lakini pia tutapata fursa ya kupata uzoefu wa nchi ambazo zimekuwa na mlipuko wa magonjwa haya.
Mkutano wa mawaziri wa ulinzi kutoka jumuiya ya nchi za kujihami NATO unaendelea mjini Brussels kuangazia kutoa ulinzi zaidi wa anga kwa Ukraine ili kulinda dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Urusi.
Na katika
Naam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami NATO wamekutana mjini Brussels kwa mkutano wa siku mbili wa kujadili jinsi ya kuipa Ukraine mifumo ya ziada ya kuzuia mashambulizi ya makombora kutoka kwa Urusi. Moscow ilianzisha mashambulizi mapya kadhaa kote nchini Ukraine siku ya Jumatatu na Jumanne. Rais Volodymyr Zelensky amekaribisha ahadi za mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa angani kutoka Marekani na Ujerumani, lakini ametoa wito wa usaidizi zaidi, akiziomba nchi za magharibi kuisaidia Ukraine kuunga ngao ya angani. Volodymyr ameongezea kwamba mashambulizi ya Urusi hayatofanikiwa iwapo Ukraine itapata idadi ya kutosha mifumo ya kisasa na yenye ufanisi. Ivanna Klympush-Tsintsadze, ambaye ni mbunge wa Ukraine na mwenyekiti wa kamati ya bunge la Ukraine kuhusu kujiunga na Umoja wa Ulaya, ameiambia BBC kwamba usaidizi zaidi ni muhimu kwa Ukraine.
First and foremost, we need air defense and anti-rocket defense in order to be able to protect further our land and our civilians and our infrastructure from these attacks.
Kwanza kabisa tunahitaji ulinzi wa angani na ulinzi dhidi ya roketi ili kuweza kulinda zaidi ardhi yetu, raia wetu na miundombinu yetu kutokana na mashambulizi haya.
But definitely humanitarian aid and definitely financial aid and additional pressure in terms of sanctions on the Russian economy.
Lakini kwa hakika misaada ya kibinadamu na kifedha na shinikizo la ziada katika masuala ya vikwazo inahitajika. Haya ndiyo mambo yanayohitajika.
That is exactly what is needed.
Serikali ya Nigeria imesema idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko yaliyoikumba nchi hiyo katika wiki za hivi karibuni imeongezeka na kufikia zaidi ya 500, huku zaidi ya watu 1500 wakijeruhiwa na wengine 1,500,000 wakihama makazi yao. Nigeria hukumbwa na mafuriko wakati wa msimu wa mvua kila mwaka, lakini wataalam wanasema mafuriko ya sasa ndio mabaya zaidi katika kipindi cha mwongo mmoja. Majimbo yote isipokuwa matano kati ya majimbo 36 ya Nigeria yameathirika. Msemaji wa serikali ya Nigeria Nasir Sani Gwarzo amesema maelfu ya nyumba na maeneo makubwa ya mashamba yameharibiwa. Angugi na maelezo.
Shirika la utabiri wa hali ya hewa la Nigeria NIMET limeonya hatari ya kutokea mafuriko zaidi. Shirika hilo vilevile limesema mvua kubwa inayokuja na kujaa kwa mabwawa kutaathiri majimbo ya kaskazini ya kati na kusini. Mkurugenzi mkuu wa NIMET Profesa Mansur Bako Matazu pia ameongezea kwamba mafuriko yanayotokana na mvua huenda yamefikia kilele chake, lakini kufunguka kwa mabwawa na sehemu zingine za kuhifadhi maji bado zitaathiri majimbo mengi ya kaskazini mwa kusini mashariki. Mansur ameelezea kuwa hatari zinazotokana na maji huenda zitaongezeka katika miaka kadhaa ijayo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la fedha la kimataifa IMF pia limeonya mafuriko katika baadhi ya majimbo ya Nigeria yanaweza kuzidisha uhaba wa chakula.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wafanyikazi katika kampuni ya mafuta Ufaransa na maghala ya mafuta wamepiga kura kuendelea na mgomo wakilalamikia malipo licha ya serikali kusema itatumia nguvu kwa lazima warudi kazini. Wafanyikazi katika kampuni za mafuta za Esso, Exxon Mobil na Total Energies wamesema wana haki Ya kuendelea na mgomo huo ulioanza wiki 3 zilizopita. Mgomo huo umesababisha kufungwa kwa kampuni 6 kati ya 7 nchini humo za mafuta na kuchangia misururu mirefu katika vituo vya kununua mafuta huku kiwango cha mafuta kikipungua. Serikali ya Ufaransa imewaamuru wafanyikazi wakuu wanaohusika na uendeshaji wa shughuli muhimu warudi kazini na ina nguvu za kumtoza faini au kumfunga yeyote atakayekataa, na ina uwezo wa kuamuru kutumia mafuta kutoka kampuni hizo wakati wa dharura. Wizara ya habari ya Somalia imekiri kuwaua wanamgambo 20 wa Al-Shabab katika eneo la ya Soman katika eneo la kati la Hiran. Jeshi la kitaifa la Somalia liliwaua wanamgambo hao na kuwajeruhi wengine wakati wa kutibua jaribio la kuvamia kituo cha kijeshi mapema hii leo. Karorobi anaangazia.
Jeshi hilo la Somalia limesema wanajeshi watatu wamefariki dunia wakati wa mapigano hayo. Shirika la habari la serikali pia linaripoti kwamba wanamgambo wengine wanne waliuawa katika tukio tofauti katika wilaya Balad katikati mwa eneo la Shabelle hapo jana Jumanne usiku. Haya yanajiri baada ya kuimarishwa kwa operesheni kadhaa maeneo ya kaskazini na mashariki mwa eneo la Hiran. Wanajeshi wa Somalia wanaoungwa mkono na vikosi vinavyoiunga serikali, wanajeshi wa Marekani na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika wamepiga hatua kubwa katika kampeni zao za hivi karibuni dhidi ya Al-Shabaab. Wanajeshi wa Somalia wameviteka tena vijiji kadhaa ambavyo kundi hilo la wanamgambo lilivishikilia kwa miaka mingi. Rais wa Somalia aliapa kupigana vita dhidi ya kundi la wanamgambo hao wanaofungamana na kundi la Al-Qaeda alipoingia madarakani Agosti mwaka huu.
Hii ni BBC.
Nam ni taarifa ya habari za dunia iliyowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera Ngara Tanzania, Gulf Radio huko Kendu Bay Kenya na Radio Muungano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Jioni hii uko nami Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa mjini Dar es Salaam, na kule Nairobi mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Bila shaka shukran sana Skola, na tuanzie taarifa zetu hii leo nchini Tanzania ambapo serikali imeunda tume ya watu 7 wataalamu wa sheria kuchunguza tuhuma za kufeli kwa wanafunzi wa shule kuu ya sheria, The Law School of Tanzania. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema jopo hilo la wataalamu limepewa mwezi mmoja kuchunguza na kubaini ukweli wa tuhuma zilizoripotiwa katika vyombo vya habari za kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaofeli na huku wengine wakitakiwa kurudia masomo yao. Mwandishi wetu Abubakar Famau na taarifa hiyo kwa kina.
Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania amesema tume hiyo itaongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe ambaye pia ni mtaalamu mbobezi wa sheria na mwanasiasa aliyewahi kuongoza wizara mbalimbali ikiwemo ya sheria na katiba. Wakati huo huo, Waziri Ndumbaro amekiri kuwepo kwa baadhi ya malalamiko haya muda mrefu na kusema ni vyema sasa kufanyiwa tafakuri.
Tujue kwamba historia ya wanafunzi wachache kufaulu haijaanza leo, ni ya siku nyingi, lakini hailengi kumkomesha mtu yoyote, inalenga kuweka viwango hivi viwe vya juu sana. Na kwa nini viwango vya juu? Sheria ni jambo muhimu sana katika utawala bora, ni jambo muhimu sana katika utawala wa sheria, ni jambo muhimu sana katika kuleta amani na utulivu katika jamii, ni jambo muhimu sana katika utoaji wa haki. Lazima wanasheria hawa ambao tunawapa jukumu hilo, lazima tuwe tuna imani nao kwamba hawa kweli wameiva kuitumikia jamii. Sasa mijadala hii inapoibuka, ni vizuri tukafanya tafakuri.
Hatua hii inakuja siku kadhaa tu baada ya kuibuka kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wa Shule Kuu ya Sheria nchini Tanzania wakilalamika kurudia masomo kwa muda mrefu bila mafanikio. Miongoni mwa malalamiko hayo pia yameibua mjadala mpana miongoni mwa wananchi na hatimaye kumuibua waziri ni zile tuhuma za rushwa ya ngono.
Tumejaribu kuangalia wadau wengine. Hatutaki kamati ipigane, tunataka kamati iwe fair and impartial and objective. Bi Gloria Kalabam, makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Huyu ni wakili wa kujitegemea, mwanamke shujaa. Wanasheria wote wa kujitegemea wamesema huyu ndo awe makamu wetu, maki anaaminika kati ambao wanaaminika. Na kwenye hili atakuja pia na mtazamo wa Tanganyika Law Society. Lakini pia Tuna Bi Alice Edward Mtulo, wakili mwandamizi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Hawa wawili ni wanawake. Kama kuna tuhuma mle dhidi ya uzalishaji wa wanawake, hawa watatusaidia.
Waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania Daktari Damas Ndumbaro akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Abubakari Famau. Na tunasalia hapo kuangazia suala hili la ufaulu wa shule ya sheria na taaluma ya sheria kwa ujumla nchini Tanzania. Awali nimezungumza na Maria Mushi, wakili msomi, Kelvin Nyari, mwanafunzi kutoka shule ya sheria ya Tanzania, pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala aliyewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanzania, yani Tanganyika Law Society.
Kwa sehemu kubwa imekuwa ni jambo la kawaida, wala sio mara ya kwanza. Matokeo yamekuwa tokea shule imeanzishwa, kwa sehemu kubwa ni idadi ndogo ambayo ya wanafunzi ambao wanafaulu. Kuna changamoto ni nyingi kwamba elimu yetu ina shida kuanzia elimu ya msingi. Lengo la elimu hii ya mafunzo haya ya vitendo ilikuwa ni kuwapatia wanafunzi nafasi ya kuweza kupata mazoezi zaidi ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo sasa unapokuwa umekuwa na wanafunzi wengi, kutokana kwamba na hii elimu ya chuo kikuu au elimu ya sheria iliweza zamani ilikuwa inatolewa kwa wanafunzi wachache. Unakuta miaka ile miaka ya 80, miaka ya 70, 80, 90 ilikuwa ni kwamba una wanafunzi kama 60 darasa moja. Sasa ilikuwa ni chuo kikuu tu kimoja. Sasa hizi una vyuo vingi ambavyo vinatoa elimu ya sheria. Sasa jinsi ambavyo watu wanapikwa inaweza kuwa na changamoto yake, lakini wanafunzi wengi ambao tunao ni kwamba tatizo sio la vyuo, linaweza kuwa tatizo ni kuanzia katika elimu yetu ya msingi, ya sekondari, na baadaye unafika chuo kikuu nakuta hali sio nzuri sana. Na vile vile sio kama vyuo vinapokea wanafunzi, sio kama wote wanakuwa na grade za aina sawa.
Tutarudi tena kwako Dr. Nshala. Wacha niende kwa Kelvin Nyari ambaye yeye kwa sasa hivi ni mwanafunzi wa shule ya sheria ama law school pale Tanzania. Pengine Kelvin, kwako wewe baada ya kuona matokeo haya na wewe ndo kwanza unaanza, sijui uliyopokea vipi na yamekubadilisha chochote labda katika hichi ambacho unakisomea sasa?
Yamekuwa ni matokeo ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kila mtu aliyoko hapa amekuja hapa kwa lengo la kukamilisha safari yake ya kupita hapa. Kwa hiyo unapoona kwamba wanakuja wengi alafu wanaoweza kukamilisha safari yao wanakuwa wachache, inamshtua kila mmoja, lakini pia inamkumbusha kwamba kuongeza bidii na kuhakikisha kwamba hutoki nje ya malengo yako, lakini kuhakikisha sana sana kwamba unatimiza yale mwalimu wanaotuambia na kutuasa hasa wakati wa masomo.
Na mtarudi tena kwako. Ngoja niende kwa Maria Mushi ambaye yeye alihitimu mwaka 2018 aweze kutuambia hali ilikuwa vipi, lakini pia na kuona matokeo ya namna hii kwako pia yamekushtua, japo Dr. Nshala anasema ni jambo la kawaida.
Kwa mimi hapa matokeo haya hayajanishtua kwa sababu hata kipindi mimi nasoma matokeo yetu yalikuwa ni kama haya. Yaani kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa law school kutoa matokeo kama haya, kama alivyotangulia kusema Dr. Nshala, kwa sababu ya background na watu ambao wanakuja kusoma masomo haya wanakuwa wengi, lakini wote tunajua kwamba legal profession ni profession ambayo ni ngumu, inahitaji serious, inahitaji watu ambao wametoka kwenye background zenye marks kubwa. Kwa hivyo ndio ilichochangia kuwa na matokeo kama haya.
Dr. Nshala, ulizungumzia pia kubebwa kwa idadi kubwa ya wanafunzi. Unataka kuniambia kwamba kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ndio kigezo cha watu kufeli katika kiwango hiki?
Unaweza kukuta kwamba darasa moja lina wanafunzi 600, unaweza kuwa na shida yake, lakini vile vile ni kwamba tuna vyuo vingi ambavyo vinatoa wanasheria huko chini. Sasa kuweza kuhakikisha kwamba vyote vinatoa wanasheria kwa kiwango kile kile cha ubora wa hali ya juu bado ni changamoto. Lakini kikubwa ambacho mimi nikitaka mtu akiniambia tatizo katika elimu ya sheria jinsi tulivyo, hatuna utamaduni wa wenzetu kama huko nje ambapo kila likizo mwanafunzi anapomaliza muhula wake anatakiwa aende ajishikize au afanye kazi ya mazoezi ya vitendo katika kampuni za kiuwakili. Yaani inamsaidia kujenga tokea mwaka wa kwanza anaanza masomo yake ya chuo kikuu, mtu anakuwa amejiambatanisha na kampuni fulani ya uwakili, hivyo anapata mazoezi ya kivitendo kuweza kufanya kufaulu vizuri. Sababu kubwa maswali yanayoulizwa hapo ni maswali ya kivitendo. Tengeneza nyaraka hii, mtu ana shida hii, unamsaidiaje? Hatua gani utachukua kuweza kumwakilisha huyo mtu kikamilifu?
Naam, asante. Ngoja nimuulize Kelvin ambaye yuko shuleni pale. Pengine tuangalie Kelvin, wewe umefika shule ya sheria na umetoka katika chuo kingine kabla ya kwenda kujiunga na shule ya sheria. Sijui kulikotoka huko ukifanya vitendo kwa kiasi gani? Kama unavyosikia Dr. Nshala anasema pengine wanafunzi kuto kupewa mafunzo ya vitendo inaweza ikawa inapelekea katika mitihani ya mwisho hii kuweza kupata matokeo ya namna hii.
Toka nilipoanza mwaka wa kwanza Mpaka namaliza mwaka wa tatu katika chuo ambacho nilisoma, haikuwa lazima mwanafunzi kwenda kwenye labda hizo kampuni za uwakili ili kuwa kufanya mazoezi, kwenda na mawakili mahakamani, kuona mambo yanavyofanyika, hasa hasa mambo kuwa kwa vitendo, kama ilivyo kwa wenzetu wa faculty nyingine ambazo kama walimu ambao kwa wao ni lazima kwenda kupitia kwenye vitendo na kuweza kujifunza zaidi kwa vitendo. Sasa hivi nafika shuleni hapa naona kwamba ningehudhuria ningekuwa nimejifunza pakubwa kuliko sasa hivi, maanake ningejishikiza kwenye zile nani za uwakili na kuweza kujifunza zaidi ya ninavyojifunza sasa hivi.
Maria, tufike wakati tulaumu mfumo wa mwanzo wa kuandaa na kuwatengeneza wanasheria, ama tulaumu wanasheria wenyewe, ama hapa nani wa kumtupia lawama haswa?
Criteria ambazo zimewekwa na law school za kuadmit wanafunzi, yani as long as unaweza ukalipa hela ya kuingia law school unachukuliwa. Mimi nafikiri ingetakiwa kuwa kuna mtindo tofauti, wangefanyiwa interview kwa sababu kila mmoja anatoka kwenye background tofauti. Kwa hiyo kulikuwa kunafanyika interview kwa ajili ya kuchuja ili wanaoingia pale wawe ni watu ambao hata wanajua vitu basic, kwa sababu utakuta saa nyingine mtu anakuja anaingia law school, lakini kuna vitu kabisa basic hafahamu. Yaani unashangaa huyu amesoma chuo gani, ilikuwaje, amepitaje mpaka amemaliza degree yake. Nafikiri lazima law school wajiangalie tena, na hata muda ambao law school unatenga kwa ajili ya hii program ni mfupi sana.
Serikali ya Tanzania yaunda tume ya watu 7 wataalamu wa sheria kuchunguza tuhuma za kufeli kwa wanafunzi wa shule kuu ya sheria, yani The Law School of Tanzania. Na katika taarifa nyingine, Uganda inatarajiwa kupata chanjo mbili tofauti za Ebola kuanzia wiki ijayo kutoka Uingereza na Marekani. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hii leo ukiwa nami Ron Clifford, mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Uganda inatarajiwa kupata chanjo mbili tofauti za Ebola kuanzia wiki ijayo kutoka Uingereza na Marekani. Hayo yamebainishwa katika mkutano wa mawaziri wa afya wa mataifa 11 uliofanyika mjini Kampala hii leo. Mkutano huo umeandaliwa na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Afrika CDC na shirika la afya duniani WHO kupanga mikakati ya kuzuia ugonjwa wa Ebola tangu Uganda kutangaza mlipuko huo mwezi Septemba mwaka huu. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili kutoka Kampala.
Mawaziri wa afya wa mataifa ya maziwa makuu na mataifa matatu ya Afrika Magharibi wamekutana leo mjini Kampala kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliotangazwa na Wizara ya Afya nchini Uganda mnamo tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka huu, ikiwa tayari watu 19 wamepoteza maisha na kuna wagonjwa 54 kufikia jana, huku 20 wamepona, wakiwemo wafanyakazi wa afya na madaktari. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha afya cha kudhibiti magonjwa CDC, Daktari Hamed Ogwal Ouma anaelezea umuhimu wa kikao cha leo.
Today we have a one-day meeting of
Leo tuna mkutano wa siku moja na mawaziri wa Wizara ya Afya kwa mataifa 11 barani Afrika. Nchi nyingi ni majirani na taifa la Uganda. Tuko hapa kujadiliana jinsi ya kudhibiti mlipuko wa Ebola na kuzuia kusambaza kwenda mataifa mengine jirani. Kilichotukutanisha leo ni mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Uganda, lakini mkutano ni wa mataifa yote barani Afrika, jinsi ya kupambana na mlipuko huo kama umetokea katika mataifa yetu, kuzuia kuendelea kusambaa. Lengo la mkutano huu ni kwa ajili ya mataifa ya Afrika kuweza kufanya kazi kwa pamoja na sio mlipuko wa Uganda pekee.
is not because there is an Ebola outbreak in Uganda, but it is because there is need for us as African countries to work together.
Katika mkutano wa leo wameahidi kuipatia Uganda aina mbili za chanjo zilizotengenezwa Uingereza na nyingine kutoka Marekani, anaelezea waziri wa afya wa Uganda Jane Ruth Aceng.
And we have two vaccines coming in, all for Sudan Ebola virus. One manufactured in the United Kingdom and the other Sabin manufactured in the United States of America.
Kuna aina mbili za chanjo zinakuja, zote za chanjo ya Ebola ya Sudani. Moja ni kutoka Oxford, Uingereza na nyingine ni kutoka Marekani.
We are hopeful that within the next 1 week, here in the country so that we are expecting about 171 doses of the Oxford vaccine and about As you see, these are small quantities.
Kwanza tunapata chanjo, tunatarajia dozi 171 chanjo ya Oxford na chanjo 300 za Sabin kutoka Marekani. Tutapata chanjo dozi nyingi mwezi wa Novemba, dozi 40,000 na dozi 70,000.
More quantities will come in November. And in November, we are looking at 40,000 doses, 70,000 doses. Those are much more.
Shirika la Afya Duniani WHO limeahidi kuendeleza kusaidia Uganda na mataifa ya maziwa makuu kuzuia kusambaa ugonjwa wa Ebola, anaelezea meneja wa WHO na masuala ya dharura katika kanda ya maziwa makuu Fiona Black.
From WHO, we have coordinated across the 6 countries for them to come up with national contingency plans.
Kutoka Shirika la Afya Duniani WHO tumeratibu mataifa 6 kuleta mpango mkakati wa kuzuia mlipuko wa Ebola kusambaa, ikiwa tayari tumetoa kiasi cha dola milioni 5 kwa ajili ya dharura.
And based on those contingency plans, there is now a regional release, $5 million for this response.
Kati ya fungu hilo tumepatia Uganda na dola milioni 3 kwa mataifa jirani 6.
It includes this funding, and 3 million is allocated to the 6 neighboring countries to try and beef up their capacities in terms of readiness and preparedness.
Tanzania imewakilishwa na mganga mkuu wa serikali Dr. Shero Otson Charo aliyemwakilisha waziri wa afya wa taifa hilo Ummy Mwalimu. Anaelezea.
Tunaona kwamba ni muhimu sana kukaa na kujadiliana kwa pamoja, na kwa usema ambao tunao kwamba huwezi ukawa salama kama jirani hayuko salama. Kwa hiyo hiki kikao kinatuweka pamoja tuweze kuja na mikakati ya pamoja katika nchi hizi za maziwa makuu, lakini pia tutapata fursa ya kupata uzoefu wa nchi ambazo zimekuwa na mlipuko wa magonjwa haya kama zile nchi zile za Afrika ya Magharibi kutoka Sierra Leone ambao walikuwa na mlipuko wa mwaka 2014 16. Lakini hivyo hivyo tukuja na mkakati wa pamoja namna ya kujiandaa, lakini na kuzuia ugonjwa huu usiweze kusambaa ili shughuli za uzalishaji na maisha yaendelee kama kawaida.
Mlipuko wa ugonjwa wa Ebola Sudani umetokea mara 7 barani Afrika tangu mwaka 1976, ikiwa Sudani imepata milipuko mitatu na Uganda milipuko minne kufikia sasa. Leo usiku Rais Yoweri Museveni anatarajiwa kuhutubia taifa kuhusu ugonjwa huo wa Ebola. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran Isaac Mumena. Mkutano wa mawaziri wa ulinzi kutoka jumuiya ya nchi za kujihami NATO unaendelea mjini Brussels kuangazia kutoa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kwa Ukraine ili kuilinda dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Urusi. Mazungumzo hayo yatahusisha zaidi ya nchi 50. Moscow ilianzisha tena mashambulizi kote Ukraine siku ya Jumatatu na Jumanne, kama anavyoarifu hapa Robert Kiptoo.
Serikali ya Uholanzi imetangaza kuwa itaipa serikali ya Ukraine makombora ya kivita inayokisiwa kuwa zaidi ya dola milioni 15 ili kuimarisha ulinzi wake wa anga. Tangazo hilo limetolewa huku mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa nchi wanachama wa muungano wa NATO ukiendelea mjini Brussels, mkutano ambao pia unajadili jinsi ya kuimarisha mifumo ya ulinzi wa anga nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameafiki tangazo hilo la Uholanzi na pia kutangaza kuwa serikali za Marekani na Ujerumani pia zimeahidi kuipa misaada zaidi ya kijeshi. Rais Zelensky aidha ametoa wito kwa mataifa ya Magharibi kuisaidia jeshi lake ili liwe na uwezo wa kuzuia mashambulio zaidi ya anga yanayotekelezwa na wanajeshi wa Urusi. Akiongea wakati alipowasili kwa mkutano huo, mkuu wa shirika la NATO Jens Stoltenberg alisema kuwa Ukraine inahitaji misaada zaidi ili kukabiliana na mashambulio yanayofanywa na wanajeshi wa Urusi mbali na kushughulikia waathiriwa wa vita hivyo.
Allies have provided air defense, but we need even more.
Washirika wetu wametoa misaada kwa jeshi la anga la Ukraine, lakini tunahitaji zaidi.
We need different types of air defense, short range, long range air defense systems to take ballistic missiles, cruise missiles, drones, different systems for different tasks.
Tunahitaji mifumo mbalimbali ya kulinda anga, kwa mfano mifumo ya masafa mafupi na masafa marefu ili kusafirisha silaha na makombora.
And then, of course, Ukraine is a big country, many cities, so we need to scale up to be able to help Ukraine defend even more cities and more territory against the horrific Russian attacks against their civilian populations.
Aidha, tunahitaji usaidizi wa manuari ya kijeshi na ndege zisizo na rubani. Pia kumbuka, Ukraine ni taifa kubwa, hivyo tunahitaji kuongeza nguvu zaidi.
Wakati huo huo, rais wa Urusi Vladimir Putin amefanya mazungumzo na mkuu wa shirika la kimataifa linalohusika na udhibiti na usimamizi wa nyuklia Rafael Grossi, huku shirika hilo likiimarisha juhudi zake za kuzuia ajali ya nyuklia nchini Ukraine.
Очень рада видеть вас и все вопросы, которые
Akiongea wakati wa mkutano huo, Rais Putin amesema kuwa hali katika kiwanda kinachodhibitiwa na Urusi katika eneo la Zaporizhzhia ni ya kutisha.
взаимно интересуют, а может быть, вызывают обеспокоенность, но у нас тоже, например, все, что касается ситуации вокруг Запорожской атомной электростанции.
Amesema kuwa ni matarajio yake kuwa ziara hiyo itasaidia kupunguza siasa kuhusishwa na mradi huo wa nyuklia nchini Ukraine.
В любом случае мы открыты для этого диалога и рады обеспокоенности, но Запорожской атомной электростанции. В любом случае мы открыты для этого диалога и рады ответить.
Wakati huo huo, Urusi inasema kuwa inawazuilia watu wanne kuhusiana na mlipuko wa Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea. Idara ya usalama ya Urusi FSB imesema watano kati ya waliokamatwa ni Warusi huku wengine wakiwa ni raia wa Ukraine na Armenia.
Shirika hilo limeishtumu idara za usalama za Ukraine kwa kuhusika na shambulio hilo. Mlipuko huo kwenye daraja la Crimea ulikuwa pigo kubwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye alifungua daraja hilo mnamo mwaka 2018, miaka 4 baada ya Urusi kunyakua eneo hilo la Crimea kutoka taifa la Ukraine. Hiyo kesho Rais Putin anatarajiwa kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Uturuki Tayyip Erdogan nchini Kazakhstan, na marais hao wawili wanatarajiwa kujadili zaidi vita vinavyoendelea nchini Ukraine.
Shukran sana Robert Kiptoo kwa taarifa hiyo. Asante vilevile Sam Mrati kutoka Nairobi, Karen, kwa kuweza kufuatilia matangazo haya katika ukurasa wetu wa Facebook. Asante sana Boniface Steven Baba Serapia kutoka Geita, Tanzania, anasema Urusi na Ukraine inabidi wakae meza ya mazungumzo ili wamalize tofauti zao. Mwingine anayezungumzia vita hivyo ni Nicolaus Godfred Kayango kutoka Buhigwe, Tanzania, anasema mataifa makubwa duniani lazima yaingilie vita kati ya Urusi na Ukraine, kwani bila hivyo dunia nzima inajikuta katika mikono ya vita vya tatu vya dunia. Shukran sana kwa maoni yako.